Diego Maradona jamani, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake Maradona. Alileta raha katika soka, alileta raha. Kando na kwamba alikuwa mwanasoka mzuri sana wakati wake akiwa anasakata dimba, hali kadhalika pia alikuwa analeta raha pia katika uwanja wa soka.
Ndio. Mtu alikuwa na uhai, yani
Alikuwa na uhai. Unajua mimi napenda wanasoka kama hao eh.
alikuwa anaishi.
Anaishi maisha. Napenda sana wanasoka na wanariadha, watu ambao wana uhai, wanaleta uhai zaidi katika hata riadha. Unaona kama Usain Bolt kwa mfano, kando na kwamba ni mzuri, alikuwa mzuri sana katika mbio zake za mita 100.
Ndio
Alikuwa mzuri sana, alikuwa ndo bingwa mpaka leo hii, lakini pia alikuwa analeta raha pale katika uwanja wa riadha, alikuwa analeta raha katika uwanja anapomaliza inaleta raha ile.
kabisa. Ukiangalia Ezekiel Kemboi anapomaliza
Sasa ukipoteza mtu kama huyo inakuwa machungu kweli kweli, lakini kati ya Pele na Maradona yupi alikuwa amekushika zaidi wewe?
sasa hapo ndo kuna
Nani alikuwa ni mbabe zaidi kwako wewe kati ya Pele na Maradona?
sasa hapo ndo kuna kesi. Mataifa ya Brazil na Argentina ni mataifa ambayo ni majirani kule Marekani ya Kusini, na wa Brazil alijivunia Pele, wa Argentina alijivunia sisi tuna Maradona. Kwa hivyo ni mjadala mkubwa kabisa, lakini nafikiri kwamba Pele alikuwa na uwezo wake, Maradona pia alikuwa na uwezo wake, kwa sababu wote hao
Naongelea soka tu, siongelee mambo mengine yote, naongelea soka tu, kusakata dimba tu uwanjani, sitaki mambo mengine mengi.
walisaidia
Nani alikuwa mbabe? Soka tu,
baina ya Maradona na Pele. Mimi nachagua Pele, lakini Maradona alikuwa na uwezo wake.
soka tu. Ah, wewe acha zako bwana.
Maradona na Pele, nachagua Pele. Maradona,
Maradona bwana, Maradona alisakata dimba bwana. Naongea boli tu, wachana.
Pele, Pele
Unajua tunapenda Pele manake Pele alikuwa na discipline, alikuwa na nini, unaelewa hiyo eh? Hiyo team spirit kwamba nini, unajua eh? Hana majigambo, hana nini, na pia ni mzuri katika soka.
katika
Sasa yale mambo watu wanaangalia characters nyingi hapo, kweli amemshinda Maradona, lakini soka tu, naongelea soka tu peke yake.
soka peke yake Maradona alikuwa anachenga. Maradona alikuwa anachenga na kama peke yake katikati ya uwanja anachukua
Alikuwa anachenga, anakwenda mpaka anafunga bao peke yake, anabeba timu peke yake solo.
mpira katikati ya uwanja, anachenga kila mtu, anakwenda kufunga. Na Maradona naweza kumfananisha
Ni uwezo wa kipekee ule.
na Kadenge wa Kenya, yani mtu ambaye kiukweli akiwa uwanjani unajua hapa tunachukua alama.
Kadenge kabisa, ndio kabisa kabisa kabisa, na anaweza kusimama na timu peke yake na akawakilisha.
Maradona alikuwa mtu na alikuwa kwamba hajali kabisa.
Alikuwa mtu yule,
Juzi katika kombe la dunia nchini Urusi, alikuwa amealikwa kama mgeni wa heshima, lakini sasa kilitokea kitu alipokuwa uwanjani, yeye alionyesha kidole cha kati.
ndio, ndio, ndio,
Yani ndio basi baadhi ya mambo ambayo alikuwa anafanya bila kujali tu, yani anaishi maisha yake.
ndio, ndio, anaishi maisha yake,
Na mwisho wa siku basi akaondolewa kule Urusi kwa sababu aliwekwa kwenye skrini akionyesha kidole cha kati, na basi akarudi nyumbani kwao Argentina.
ndio.
Lakini mtu kiukweli yeye aliishi maisha yake.
I'm telling you, anaishi maisha yake, ndio hivyo.
Watoto una wangapi sasa?
Watoto watatu,
Oh, watatu. Maradona alikuwa na kama nane saba hivi.
Aliishi maisha yake unavyosema wewe.
Kwa hivyo wewe bado.
Mimi naishi maisha yangu taratibu na kiungwana. Maisha yangu kama Pele. Maisha yangu kama Pele, ana heshima nyingi.
Pele alikuwa pia na watoto na bibi. Itabidi uongeze kama unataka kumwiga Pele.
Ala, basi yangu kama Cristiano Ronaldo.
Utaongeza? Ah, toka.